Vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Eh bwana, simple lakini umependeza sana.
Asante.
Hivi ukiambiwa describe uvaaji wako leo, una describe vipi?
Mi nimechukua nguo nikavaa, sikuwa na lengo la kuja tena. Nilikuwa ninaenda kukutana na mtu wa heshima, kwa hiyo ndo nimetoka hapo ndo nimepitia hapo.
Yeah. Unajisikiaje kuwa moja kati ya mabinti ambao wanafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha comedy, hasa wewe pamoja na wenzako wengi, lakini wewe Naila, kwa sababu clip zako huwa zinaenda sana?
I'm proud of myself.
Yeah. You're proud of yourself.
Ya amani, nazidi kujipongeza kwa sababu nafanya vizuri, hata mimi naona nafanya vizuri, na hivi vile ambavyo watu wanazidi kuniambia Neila unafanya vizuri, ndo kitu ambacho sasa kinanionyesha okay, kumbe nafanya vizuri. Kwa najisikiaga raha sana.
Okay. Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kumwaminisha mzazi kwamba uchekeshaji ni kazi kama kazi zingine?
Kwanza hawakuwahi kujua kama ninachekesha mpaka walipokuja kuambiwa kwamba mwanao anachekesha.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anamwambia nitumie nione hivyo, mpaka mwisho akaja kuniona kwenye TV ndo wakazoea, ah, okay. Kwa hiyo mimi binafsi nimeingia kwenye uchekeshaji kama tayari mwanzo ndo ilikuwa hustling. Yaani nilikuwa kwanza walikuwa hawaamini nafanya nini, je, kiko safe. Baadaye baada ya kuonekana mtu ambia, mwanao anafanya hivi, mwanao anafanya, na wenyewe wakawa proud na mimi.
Okay. Naomba niambie, wakati unaanza comedy kabisa, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakukata sana ukiwa unaenda kuna harakati zako, labda kuna rehearsal na nini, ukienda pale unakuta mabrother na masista ambao wameshakutangulia, alafu wewe ndo unajitafuta, unaomba nafasi. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakukata sana?
Kutokuwa na set.
Yeah.
Yaani nilikuwa sina set, sijui naongea nini. Stand up iko hivi. Kama mti jinsi ulivyo, kwamba ili ukamilike lazima uwe na matawi, uwe na mizizi, uwe na maganda, uwe na ladani lake. Hivyo hivyo na seti ilivyo, kwamba unapokuwa na seti lazima ujue unaanzia wapi, unaongea nini, wapi panachekesha, wapi hapachekeshi, utasimama wapi, utapa watu break wapi wacheke, utamalizia wapi.
Yeah.
Seti yako ni ya muda gani, unaanzaje, una freestyle vipi, unasimama vipi, unaongea vipi, hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijui chochote. Kwa mtu akiniambia kuna kitu kinaitwa punch au kinaitwa ice break, mimi sielewi chochote mpaka pale ambapo mimi mwenyewe, mpaka pale nitakuja kuambia kwamba kuna kitu kinaitwa ice break, natakiwa uweke punch, natakiwa uweke premise.
Yeah.
Au unaanza kuambia sasa premise ndio inaanza, sio punch.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa ni wakati mgumu, nilikuwa najidharau, alafu mimi nikawa ninaiga, alafu naiga kwa watu wagumu kina Kipotoshi. Sasa wanatukana stejini, mimi nikienda natukana na mimi.
Yeah.
Kwa hiyo wananichukulia wasichana na matusi. Kwa hiyo imekuwa ngumu sana kwangu kujibadilisha, watu kuniamini kwamba situkani. Yaani nimeanza kwa njia ngumu sana, nimeanza kwa matusi yani.
Okay. Kuna kipindi ulifanya interview, I think ilikuwa ni Julai. Ulizungumzia kwamba geto lako wewe ni la thamani sana, ni kali, unapangisha. Mtu yoyote akija akikabidhi kibunda ambacho unahitaji, kwa sababu kuna geto lako kuna kila kitu, unamwachia. Interview ikaenda viral sana, watu wakasema kwamba Naila, hiyo biashara ambayo anaifanya ni biashara aina gani kupangisha geto lake?
Okay. Iko hivi. Mimi nimepangisha. Hata juzi ametoka mtu ameenda sijui wapi, sijui Canada, sijui wapi huko, kupita Dubai, yani kwamba anafika Dubai anachukua ndege nyingine anaenda.
Yeah.
So mimi nimepangisha pale kwangu, sipangishi kwamba nampa mtu yoyote, hapana, lakini nimeiweka kwenye mtandao. Kuna watu wanatoka nje hawana sehemu ya kufikia labda. Oh, ndo nilikuwa nafanya hivyo, lakini sio sasa hivi.
Sasa umeacha. Kwa nini umeacha? Biashara ilipi?
Inalipa sana sana.
Yeah.
Kitu ambacho nimegundua ni kwamba inahitaji ujiwekeze. Unajua sisi watoto ambao tumekulia kwenye familia za kimaskini tunapitia wakati mgumu sana kufikia ndoto ambazo tunazihitaji.
Yeah.
Alafu pia tunafanya kazi ngumu ambayo kipato chake hakitoshelezi Matumizi ambayo tunayatumia hususan msichana wa kike. Mimi nimejiingiza kwenye sanaa ghafla nikapata jina kama sina hela. Imenipa wakati mgumu sana kwamba mimi niishi maisha ambayo mtu hata nichukulia cheap, si unanielewa? Ku make standard ili mimi nije mtu aje anipe hela ambayo naistahili sio kitu rahisi. Imekuwa ngumu sana kwa sababu yani nimekuwa karibu, watu wa karibu wananidharau, imekuwa mpaka nakataliwa na marafiki zangu kabisa kwa sababu I'm not looking good. Sina nuru yani. Sio unanielewa? Kuanzia pale napolala mpaka ninavyoonekana mwenyewe. Kwa hiyo inakupelekea wewe nilale na usingizi wakati kesho sina hela. Kwa hiyo inanilazimu mimi nitafute sehemu ya kulala, tajulikana, lakini mtu amenipa hela hivyo. Kwa hiyo sometimes sio kama tunapenda, sometimes tunapambana kufikia malengo au kukusave, kwa sababu nisipofanya hivyo nitajiingiza kwenye vitu ambavyo sivyo, ukilinganisha kwamba jina langu ni kubwa kuliko mimi. Mimi naogopa sana akaunti yangu nilionayo kwa sababu imekuwa kubwa kunizidi mimi. Kwa hiyo najikuta mimi nazidi nipambane nifikia ile akaunti yangu. Si unanielewa? Kwa hiyo ndo hivyo yani napambana yani. Hapa nikimpa mtu akikaa wiki akanipa milioni ni sawa, mimi nita hustle, nitarudi ndani kwangu. Ya, kwa hiyo hata mimi mwenyewe kwangu naishi kama apartment.
Mimi naomba uniambie, wakati unampangisha mtu geto lako kwa sababu kuna kila kitu ndani, wewe ulikuwa unakaa wapi?
Natafuta ndugu. Kuna siku naumwa. Yeah. Mimi nina ndugu na marafiki ni hivyo. Kwa hiyo kuna dada zangu pia wananisupport.
Wewe unaenda kulala kwa marafiki zako na ndugu zako.
Yes. Nishe kufanya hivyo.
Kwamba unapangisha geto lako, alafu unamtafuta ndugu au rafiki kwenda kupoa kwenye geto lake.
Yeah.
Noma hiyo.
Yeah, lakini namueleza ukweli, namwambia kabisa mimi rafiki yangu situation yangu ya maisha ndio iko hivi. Sina mtu wa kumuomba hela. Of course mimi sijawahi kuwa kwenye mahusiano yale kwamba nayaona yananipa support. Ndio maana I'm not looking for relationship. Hata nikiwa na mahusiano sidhani kama nitaenjoy kwa sababu nishazoea kutokuwa na mahusiano. Kwa hiyo yani nishakuwa ile
Neila, nataka kusema kwamba wewe uko single.
I'm the queen of my attitude. Yani I'm single na I don't want to be with anyone. Kwa sababu gani?
Neila, useme hivyo ujue.
Najua yani nishazoea ni haki ya Mungu, I swear to my God.
Neila, useme hivyo ujue.
Wanaokuja naona mimi ni mtu ambaye nishajua kama situation yangu iko hivi.
Kwa zile hamu za kimwili una
Siku zote mtu anakuwa na mahusiano kwa nini? Anakuwa na mahusiano ambayo yanampa fedha. Kwa sababu mimi nikiwa na mahusiano, ni mimi sinajua kabisa huyu ananitumia. Alafu mimi najitunza sana. Naweza nikakaa hata mwaka sijawahi kufanya mapenzi. Why nije nimpe mtu tu from nowhere? Kwa hiyo unaona bora tubaki hivyo hivyo. Why umpe mtu alafu umekaa? Sasa kulikuwa na haja gani ya kujikaa mwezi mzima siku zote? Si bora ungempa. Kwa hiyo unaona hasira zinakushika, alafu ukija kuangalia huyo mtu hana benefit kwako. Kwa hiyo unaona bora tu ubaki hivyo hivyo. Yaani ukiweka akili yako pale ndio unakuwa kwao. Mimi unaweza ukakaa miezi miwili hauna akili ya kufanyaje, ya kuweka hiyo akili. Nisha kufunga hata nikamwomba Mungu, Mungu niondoe hisia, lakini kibinadamu lazima ziwepo. Kwa hiyo zikija hapo sasa ndo huwa napambana.
Unapambanaje?
Ndo huwa napambana, lakini zikipotea naishi.
Nataka kujua sasa unapambanaje?
Wewe jua tu kwamba ukigugo kuna njia nyingi sana ya kuondoa hamu ya kimwili kweli.
Ndio.
Yaani kuna njia nyingi sana.
Wanakuelekeza pale.
Unaona ni ipi iko safe, unapita nayo, unatulia, unaendelea na maisha mengine kuliko nitoke nende nimpe mtu ambaye najua hata unifikisha yani why? Mimi kwenye mahusiano wanaume watanisamehe.
Sawa. Naomba niambie Neila, kwa nini mwili wako ni wa thamani kama dhahabu?
Ngumu sana. Mimi kiukweli ni kwamba naweza nikasema naheshimu kulingana na mazingira niliyokulia. Alafu mimi nimetokea familia ya heshima sana. Alafu kulingana kwetu ni Wasabato. Kuachana na hivyo, nimekuwa muda mrefu sijawahi kufanya mapenzi. Ile ikani affect. Ilivyo ni affect nikuja kuwa kwenye mahusiano, Kwamba ninakuwa naye anisaidie akashindwa kunisaidia. Kwa kuwa na mwingine kwamba muwe naye afu anakuja akakuchiti. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba hakuna haja ya kuwa kwenye mahusiano kwa sababu hakuna kitu kinacho, mimi nikidate na wewe hatufiki popote. Yaani mimi na wewe hatutooana zaidi ya kwamba tutatumiana tu tutaachana. Kwa hiyo mimi hiyo ya kutumiana ndio huwa siitaki.
Hutaki hiyo.
Kwa hiyo naona bora nitulie afu nitafute mbinu ya kuondoa hisia.
Du! Ulipokuja kuanza kufanya mapenzi ilikuchukua muda gani? Maana umesema ulikuja kufanya baadaye sana, muda mrefu, yani kuja kugundua kufanya mapenzi ulichelewa. Ulikuja kuanza kufanya baadaye muda gani?
Mimi mapenzi niliyofanya nilifanya sijui ni muda gani ulikuwa, lakini nakumbuka niliumwa sana. Hey, niliumwa sana, yep.
Siku ya kwanza kufanya mapenzi uliumwa sana?
Niliumwa zaidi ya wiki 2. Ni kitu ambacho nilikuwa sijawahi. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani in short ni kwamba mimi nauthamini mwili wangu sana zaidi ninavyojithamini, ninavyothamini, yani nathamini maisha yangu kwa sababu najua leo nikiharibikiwa mimi sina wa kunishika mkono, hata ndugu yangu mmoja, hata nani yangu hayupo. Nipo mimi, yani hivyo unavyoniona nipo mimi ambaye naijua ndoto yangu ya kesho. Mimi nikifeli leo ndugu zangu watanicheka, marafiki zangu watanikataa, kila mtu atanikataa, tulijua tu atafika hapo, tulijua tu atafika hapo. Kuliko nijizeeshe, mimi na future kubwa sana. Naamini kwamba siku moja nitakuwa mtu mkubwa na hata wale walionidharau watarudi wananiambia, ah, Neila huyu hapa. Mimi nilikuwa sijui kuvaa bro. Sijui kuvaa. Sasa hivi kuna watu wananiambia Neila umekuwa modo. Mimi sio modo. Kwa hiyo unakuta mtu anakusogeza kuwa kwenye engo fulani. Mimi sikuwa sipo huko. Unaona? Na imagine future yangu kwa sababu naamini kwamba wanao trend sasa hivi au wanaokula maisha mazuri sasa hivi ni muda wao. What if kama nikitulia miaka 2 mimi afu nikafocus, sitoboi?
Natoboa.
Haya, wewe ni mzuri sasa hivi, una hela sasa hivi, unakula vizuri sasa hivi. What if mimi nikitulia nikakupa miaka 2 yako ya kumaliza haja zako afu nikaja nikawa mimi? Kwa hiyo najiona mbali, kwa hiyo ndio maana najituliza, najua hivyo vitu vinakuja.
Sawa.
Sina haja ya kuvipa kipaumbele kwa sababu mimi nilikotoka nimetoka kwa shida sana. Siwezi kufika katikati kwenye nani, kwa sababu sisi wasanii ukishakuwa hivi wanakutongoza sana. Mimi natongozwa sana. Lakini sasa naona huyu mtu ananitaka kwa sababu anataka jina langu labda, au anataka jua tu nimepita na Neila, au mwingine anakuja kwa haja zake za kimwili. Wachache sana wanakuja kwamba ngoja. Na sasa hivi kwa Tanzania yetu hii hakuna mtu ambaye anaweza akaja akakwambia mimi nimekupenda kweli, yani kuna upendo ule wa kweli, hakuna bado.
Hakuna. Sawa, Neila tumalize Neila hapa. Nipe sifa za wanaume wa Dar.
Wa kwanza kabisa ni wanapenda kulelewa. Wanaume wa Dar wengi, mimi akija getoni kwangu, yani in short wanapenda mseleleko. Akija nyumbani kwangu akakuta nina kila kitu mpaka wifi, anaomba password tu. Akaingia chumbani, akaingia chooni, akakuta kuna shower gel. Akakuta kuna bomba la kuogea, yani anafanya kuoga tu.
Bwana mvua hiyo.
Bomba la mvua, hajui maji unalipa shilingi ngapi, hajui nini unalipa. Hivyo ndo vitu ambavyo naepuka wanaume wa Dar. Pia wanaume wa Dar ni watu ambao yani anakuwa na mwanamke kwa sababu anaamini hata Sinza anampata. Mimi wewe huwezi kuwa na mimi afu ukanilinganisha na mtu mwingine. Mimi ni mimi kwa sababu mimi yani sijui nikwambieje unielewe. Mwanaume wa Dar hajali mwanamke kwamba huyu ni mke wangu, kwa sababu nikwambie kitu bro, hata waliooa unaona wanawake wao wazuri tu sana, wanatusumbua sisi. Kwa nini wanatusumbua sisi? Ni kwa sababu hamna ile heshima kwamba ngoja nitulie na huyu mmoja, kwa sababu ndo wanaume wa Dar walivyo, yani ndo wanaume wa Dar walivyo. Kwa hiyo unampokea the way jinsi alivyo. Kwa hiyo ni msichana mwenyewe kujua mimi ninahitaji nini kwenye maisha yangu. Kitokea hata nimefanya mapenzi hata kwa miezi miwili hata mara moja au nikafanya in case, yani nikifanya, jua tu ni umeamua kufanya ile ambayo hautabaki nayo kwamba alinitumia. Unaona hiyo ndo nakataa mimi kama amenitumia. Kuchezewa ndo sitaki.
Ndio utaki. Sawa, bwana tulikuwa na Neila, lakini naomba tumalize kabisa hii ya mwisho. Nipe definition ya maisha kwa upande wako.
Maisha ni the way wewe unavyoyafikiria ya maisha, kwa sababu Akili zako zikikutuma mimi ni maskini, wewe ni maskini. Akili zako zikikutuma dunia ni ngumu, ni ngumu. Akili ikikutuma kwamba maisha ni fikira zako wewe. Hakuna maisha, maisha ni fikira zako wewe. Wewe ukijiona kwamba mimi maisha yangu naofaa kuishi ni haya, tayari ni wewe. Yaani hizo ni fikira zako kwamba umejipangia. Mimi nishajipangia kwamba mimi maisha yangu nataka yawe maisha fulani hivi, yani niwe mtu fulani hivi, nijitoe kwenye ngo fulani hivi. Maisha nasema mimi natakiwa niwe sehemu fulani tu. Wewe ndio umeyachagua hayo maisha. Kwa hiyo maisha ni fikra ya mtu mwenyewe kwamba mimi nimeshajifikiria maisha yangu yako hivi, ndio unaishi kwenye hayo maisha. Yeah. Kwa hiyo hata tajiri ukimwona tajiri jua amewaza. Maisha ni vile mtu anavyowaza.
Idea, mawazo.
Mawazo ya mtu mwenyewe kwamba mimi nafaa kilimo. Mimi maisha yangu nikifanya hivi. Akili, mawazo yale.
Tisha sana hizi hapo.
Thank you so much.